Kuna magawio mawili ambayo yanatokana na mambo ya mapato ya uwindaji. Tunajua kabisa sisi kwenye hichi Kilombero North Safari ina vijiji vinne. Ina kata ziko kwenye kata mbili, si ndio ndugu zangu? Sasa iko hivi. Kuna kitu kinachoitwa gawio la pato linatokana na mapato ya uwindaji ambayo ni asilimia 25. Baada ya msimu wa uwindaji kupita, yale mapato yote yanayokuwa yamepatikana, asilimia 25 inarudishwa kama gawio kwenye wilaya husika. Hapa tunazungumzia wilaya yetu ya Kilombero, si ndio? Ikishaingia ile asilimia 25 inabadilika kuwa asilimia 100. Katika ile asilimia 100 iliyobadilika, asilimia 40 inaenda kwenye shughuli za uhifadhi, ambapo tutamuona DGO yupo na watu wengine wanafanya operesheni zao. Lakini inabaki asilimia 60. Ile asilimia 60 huwa inaletwa vijijini kwa ajili ya kuchangia maendeleo. Sasa mimi ni shauri tu mkurugenzi kwamba ile pesa inapokuwa inaingia, hata tunapokuwa tunaleta maendeleo, basi tuwaambie wananchi hii imetokana na gawio linatokana na mapato ya uwindaji, ili angalau hata kila mmoja basi aweze kujua kwamba kila alichokitoa kinaleta kitu kidogo, si ndio ndugu zangu? Ndio. Kwa sababu mtu anapowekwa wazi, anapoondolewa gizani kidogo, naye anakuwa anajua nini kinafanyaje, kinaendelea. Sikutegemea kama hili lililoulizwa hapa lingeweza kuulizwa tena. Nitakuja kwenye changamoto nyingine. Lakini pia kuna ile dola 5,000 ambayo huwa inatolewa kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya vijiji vinavyozunguka ile eneo la uhifadhi. Sasa hapa tunajua tuna vijiji wanachama vinne, si ndio mheshimiwa diwani?
Ndio.
Vijiji vinne ambavyo kimsingi tulikuwa tunatarajia zile dola 5,000 zizunguke kila baada ya miaka mingapi? Minne. Si ndio tafsiri yake? Nduindembo, Tengure, Masagati na Ipinde. Lakini sasa